Na shughuli mbalimbali, mechi kadha wa kadha zimeweza kuwa zinapigwa katika viwanja tofauti tofauti. Inaona kwamba wapenzi wa soka hasa wa mashabiki wa timu ya Arsenal ya kwamba hawataweza kufurahia, manake tunapata kwamba hawakuweza kupata ushindi angalau kwa mechi tatu kwa mpigo ligi kuu ya Premier. Lakini hata hivyo haidhuru, ndio hali ya mchezo ilivyo. Karibu kwenye kipindi cha TALK SPORT, nami naitwa LACKY HERRIANO, niko katika upande wangu wa kushoto naye Oscar Wesonga, nami ni mkufunzi ambaye anajielewa, pamoja na Ken Ndiema, rafiki yangu mkubwa ambaye tunafanya kuchangizana katika masuala ya michezo. Kwa hivyo na leo hii tunaibuka na tuweze kuangazia masuala ambayo yameweza kupiga ama kugonga vichwa vya habari katika ulingo wa soka ama ulingo wa michezo kijumla. Ina maana kwamba Vihiga Queens ambao wanatokesha katika michezo ya CECAFA kule jijini Nairobi, unapata kwamba walianza michezo yao hawajaweza kuandikisha matokeo ambayo yanaridhisha katika wa michezo hiyo, na kwamba unapata kwamba CECAFA ni mashindano ambayo yanashirikisha mabara ya Afrika, lakini kidogo Vihiga Queens ambao waliweza kuibuka wa mabingwa katika ligi ya kinadada ndipo waweza kutuakisha katika matokeo hayo, lakini hawajaweza kufanya vizuri. Sijui bwana Oscar, CECAFA na kinadada unaona iko namna gani, ama wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na mambo ya CECAFA katika akina dada?
Vihiga Queens, natumai pia mpenzi mtazamaji nafaa ajue kuwa tumekuwa na shughuli mingi za kimichezo, licha tu ya kuwa Vihiga Queens ambao tunawaaminia kabisa wakiongozwa pale na Boniface Nyamunyama baada ya Alumirai kujiondoa, waja tufungulia safari yetu vizuri.
Aha.
Maanake watu wengi walikuwa wanatazamia kama wale Vihiga Queens watakuwa wanacheza sawa, alafu hawatakuwa wanapokezwa mabao kama yale waliopokezwa mabao 4-2 dhidi ya wale wanadada kutoka pale Ethiopia.
Pale Ethiopia.
Naam.
Na pale unapata kwamba unajua kwamba sijui tuseme kwamba kuondoka kwake Almira ni kuenda kwa chanzo cha wanakina dada CECAFA Vihiga Queens kufanya vizuri vibaya. Maana unapata kwamba huyu Almira baada ya kuacha kazi pale Vihiga Queens unapata kwamba ameweza kupewa kazi kule Tanzania katika timu ya Simba Queens. Ina maana kwamba pia tuseme kwamba kuondoka kwake pia ina maana gani? Maana unajua kwamba ni mkufunzi mwenye tajriba, ana ule uzoefu mzuri katika mashindano haya, lakini kuondoka kwake pale katika timu hiyo ya Vihiga Queens kidogo unapata kwamba ile morali ya wale vijana wale kina dada haijakuwa nzuri, ndipo kwamba tupate wanapoteza mtanange. Ama bwana Ndiema unasema naje?
Ukiangalia kiukweli walikuwa wanafanya vizuri kabla ya mkufunzi kuweza kujidondoa, na baada ya kuondoka kiukweli kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wamezoea ukufunzi wa kocha ule, lakini sasa baada ya kuondoka kiukweli ikawasumbua kisaikolojikali na vile wanaingia kwa mchezo.
Kweli? Naam. Saikolojia.
Unajua pia walikuwa wamejipanga vizuri, lakini wakati ambapo alipodondoka na kutangaza ya kwamba nimeweza kujiondoa katika timu ya Queens, kiukweli ikawasumbua kwa sababu walikuwa wanatarajia kuwa watakuwa wanaendelea pamoja.
Ikasumbua.
Unajua walikuwa labda wamezungumza siku kama ya leo tunajipanga kuingia mchezo, lakini baadaye akatangaza ya kwamba nimeweza kujiondoa.
Naam. Naam, na vile kumbuka kwamba pia kidogo mambo ya COVID-19, maana unapata kwamba Vihiga Queens iko magharibi mwa Kenya.
Kiukweli mm. Mm.
Na ina maana kwamba Rais Uhuru Kenyatta chini ya Wizara ya Afya waliweza kuweka kuzuia michezo katika magharibi mwa Kenya kisa na maana mkurupuko wa COVID-19.
Mm. Mm.
Kwa hivyo pia unapata kwamba Vihiga Queens hawajakuwa na wakati mzuri wa kufanya mazoezi, ndipo unapata kwamba kidogo pia katika mashindano haya hawajaweza kuandikisha matokeo mazuri.
Kiukweli umeweza kuweka vizuri kulinganishwa pia ukiangalia masala na COVID vile vile mkufunzi, lakini hatuwezi tukasema kwamba ni COVID kwa sababu kila mtu amekuwa analia ni COVID.
Aha. Aha. Ndio, lakini ukiangalia matokeo mengine mazoezi wamekuwa wanafanya mazoezi.
Mm.
Vijana wa timu kina dada wale yai kutoka kule Sudan Kusini, kunapata kwamba mataifa tofauti tofauti ambayo wamekuja kushiriki. Walikuja mapema, wamekuwa kufanya mazoezi ndio, lakini unapata kwamba Vihiga Queens ndio kwamba ina maana kwamba pia wamefika mahali kwa wamefika pale in a place what we call comfortability zone. Wamesema kwamba sisi tushafika, tushachaguliwa, tumewakilisha Kenya mara mara kadhaa. Kwa hivyo ni wakati mwingine pia ni changamoto kwa timu ambazo pia zinashiriki ligi ya kina dada. Sema kwamba Vihiga Queens wamefanya vizuri, lakini kidogo wameanza kuvurunda.
Mm.
Kwa hivyo itabidi pia timu zingine ziweze kujukumika kuhakikisha kwamba pia zinapata angalau ile nafasi ya kuweza kuwakilisha taifa la Kenya.
Mm. Na ndiposa uweze kufika pale lazima ukutane na mpinzani mwenzako.
Ama namna gani?
Na Vihiga Queens waliweza kukutana na mpinzani ndiposa wakaweza kufika pale. Ina maana kiukweli walikuwa wamejitangaza ya kwamba tunaweza, lakini wamefika pale wakakutana na wababe zaidi.
Mabembe uwezo nao.
Na ndiposa unaona wakaanza kupoteza poteza.
Na natumai kwamba mwelekezi wangu Maslin Sikuku pale huenda unapita yake mkufunzi Almira pamoja na akina dada wale kidogo tu wakifanya mazoezi pale angalau tu kwa sekunde 2-3 hivi kwa faida ya mtazamaji wangu ambaye anazidi kututazama kupitia TV Magharibi na vile katika kitandazi cha Facebook, tafuta pale TV Magharibi Live, kisha like your page, acha comment ya kwako pale ama ujumbe kwako pale, mimi nitakuwa nafanya kupitia pitia angalau tuweze kusonga nalo hadi tamati, kwa kuwa ni fahari yangu kubwa kwa wewe kuzidi kutizama runinga ya Magharibi.
Katika mashindano ya CECAFA kule jijini Nairobi ambayo sisi ndio tunazidi kuandaa mashindano hayo. Maana tunapata kwamba hivi majuzi tumeweza kuandaa mashindano ya Chipukizi Under 20 riadha ambapo tunapata kwamba pia kina wanariadha waliweza kuandikisha matokeo mazuri baada ya kupata medali 16. Kwa hivyo vile vile tunazidi kuandikisha matokeo ya kuandaa michezo, lakini kidogo mambo na kandanda, mambo na soka haikui bahati nzuri katika taifa la Kenya. Hata hivyo idhuru ni kazi ambayo imefanywa, maana yake unajua kwamba kulikuwa na wapinzani tofauti tofauti, lazima mshindi apatikane, na vile vile yule ambaye hajashindwa pale ajue kwamba ni wapi ambaye aliweza kufeli ili akaweze kurejea na kufanya majambo katika msimu ujao katika kipindi ambacho kitakuwa kinafanya kuandaliwa. Na kwingineko, mwana michezo ama mtazamaji wangu wa runinga ya Magharibi, kumbuka kwamba vile tumeweza kuona kwamba Kenya Prisons imekuwa ikitawala sana katika mashindano ya volleyball, vikapu ama volleyball.
Ni volleyball.
Volleyball. Wamefanya vizuri sana katika mchezo wa volleyball. Ina maana kwamba wameweza kuibuka mabingwa mara tatu mtawalia. Sijui bwana Oscar, kidogo sema kwamba huu wimbo ambao umezidi kukaririwa mara kwa mara kwamba Kenya Prison, Kenya Prison, ni nini ambacho timu zingine zinakosa ama ni nini ambacho mwana Prisons anatumia ili kuhakikisha kwamba anazidi kutawala katika ligi ya volleyball humu nchini?
Volleyball ya Kenya Prisons sasa na sisi kama wapenzi wa soka tunajivunia Kenya Prisons pale kuwakilisha tena zaidi ya mara tatu kupata ile taji.
Naam.
Na si eti matokeo mazuri yanakuja tu unaamka asubuhi alafu unayapokea. Si, la hasha, iwapo hayo matokeo yanakuja kutokana na muongozo na mikakati mizuri, ambapo tunaangalia pia coach David Lungaho ambaye ni mtu mwenye amekuwa kwenye ile sekta ya volleyball kwa miaka za awali, pia amefanya vizuri sana.
Naam.
Angalia kikosi tajriba ako nayo.
Tajriba nayo.
Alafu pia kikosi cha Kenya Prisons kikiongozwa pale na kiongozi wao Blackheads Angala ambaye ni mchezaji mzuri. Alafu napata pale pia Ann Lomi pia mzuri sana.
Anlomi.
Maanake sasa utaona tajriba ya wachezaji ambao wanachezea pale Kenya Prisons ukilinganisha pale na maasidi wao tuseme KCB na tuseme pia Pipeline, utaona pale Kenya Prisons wako na viwango vya juu ya wachezaji ambao pia wanatambulika, alafu pia wako na ukakamavu na pia wanatamani sana kucheza volleyball hadi ngazi za kimataifa.
Hadi ngazi za kimataifa.
Naam.
Sadakta kabisa rafiki yangu Oscar Wesonga ambaye tuambia kwamba licha kwamba wamezidi kutawala, ina maana kwamba ule uzoefu wao na tajriba ambayo wanayo katika mchezo huu ni posa inafanya kuandikisha matokeo mazuri. Maana tunasema siku zote kwamba kizuri basi kinajiuza, na ukitaka vitu vya haraka, ukitaka kitu kizuri basi hauhitaji haraka ili kuweza kukifanikisha. Hata hivyo, mtazamaji wangu, inazidi kukujuza kwamba unaweza tupata katika ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi Live. Achia ujumbe kwako pale, maana naona washikaji kibao mara mashabiki wetu ambao wanazidi kutuma ujumbe wangu katika ukurasa wangu wa Facebook ambao mimi nitakuwa nafanya angalau tu kufanya haki niweze kupitia pitia, maana najua kwamba ni wewe ambaye unatazama pia ungehisi raha nikiweza kukutaja, maana ukiachia ujumbe kwako mimi nitakuwa nafanya kusoma papa hapa studioni zetu za TV Magharibi Mlimani Bungoma. Rafiki yangu Ken Ndiema, kabla kuweza kuzamia mambo ya ligi kuu kule Uingereza, unajua kwamba unawashwa tu, maana baada ya Arsenal kuchapa na usije kuwashawashwa.
Unajua saa hii sizungumzii huko kwa sasa.
Mambo ya Prison ni namna gani? Usiende kwanza huko.
Saa hizi niko Prisons. Ambao umefanya vizuri mara tatu wakipiga tu kwa mpigo mara ya tatu.
Naam.
Ina maana ya kwamba kiukweli wamejipanga vizuri. Unajua kushinda mara tatu kwa sio mchezo. Kwa sababu ukishinda mara ya kwanza mpinzani atakuwa anasema kwamba mbona alishinda kwa mara hii?
Aha.
Nitajipanga msimu ujao. Jinsi wajipangapo wengine kule majuu.
Naam. Naam. Aha.
Kuna wale ambao wamejipanga msimu baada ya msimu, msimu baada ya msimu.
Naam.
Kiukweli Prisons mara ya tatu ni kongole kwao. Ukiangalia mazoezi vile vile ya kwao ni nzuri, wameweza kujijenga vizuri na ina maana ya kwamba wachezaji wao wameweza kushikana kiukweli.
Naam. Kwa hivyo sema kwamba kujipanga kwao na vile vile ile mitindo ama tuseme kwamba imekuwa kama ni mazoea na aha.
Sio mazoea tu, ni mazoezi ambao wanafanya, hawalali.
Mazoea. Kwa hivyo ina maana kwamba timu zingine hazifanye mazoezi.
Unajua ndiposa uweze kushinda. Wanafanya ndio, lakini kuna chemistry.
Mazoezi ya Kenya Prison ni bora zaidi kuliko yale ambayo wanafanya.
Yaani hiyo ndio inaitwa mazoezi extra.
Hata hivyo, mtazamaji wangu, tunazama kwenye ligi kuu Uingereza, maana tunapata kwamba mechi kadha wa kadha ziliweza kuchezwa hapo weekend iliyopita, na ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa timu ya Manchester United pamoja na mashabiki wa timu ya Manchester City, lakini taarifa mbaya sana ambazo unajua kwamba wengi mashabiki wa Arsenal wangependa kusikia, lakini waliweza kualifishwa magoli 5, high five. Ngumi aliweza kutembea pale, mtu alipiga ngumi na mwana Arsenal, lakini sijui ilikuwa nini, maana tunapata kwamba mechi awali alipiga dhidi ya mwana Brentford, mechi ya pili akutana na mwana Chelsea, mechi ya tatu ndio amekutana na mwana Man City, ameweza kumpatia 5. Sijui bwana Oscar Wesonga, leo hii sijui utasemaje kuhusiana na matokeo haya?
Kwanza mimi niko sawa. Hasa sana kwa matokeo ya Arsenal mimi niko sawa. Manake kila wakati wenzako wanapo
Wewe uko sawa kama shabiki ama kama
Kama shabiki na pia kama mtangazaji ambaye anaenzi mpira hususan mpira. Tukifika pale Ulaya mimi ni Arsenal, mtazamaji natumai unajua hilo.
Na Ken wapi?
Mimi huwa sijifichi. Ken wa Manchester lakini anajificha ficha kwenye kona kona ili msimjue. Sasa kama mimi haya matokeo sikushtushwa. Manake watu wanajipanga wanaenda shambani kulima Lucky Heriano na wewe umelala bwana.
Kwa hivyo nyinyi mmezoea matokeo hayo, mmezoea.
Tujazoea lakini tumelala. Manake kwa sababu gani tumelala? Arteta alitaja Maddison, yupo Arsenal hayupo. Lautaro Martinez yupo Arsenal hayupo. Aura kutoka pale Lyon yupo Arsenal hayupo. Tutarajie nini iwapo wapinzani wetu wa Manchester United, Man City, Chelsea wananoa shamba lao, wananoa silaha zao. Manchester hivi karibuni Ciara atakuwa shatinga.
Cristiano Ronaldo.
Chelsea Lukaku yupo ndani. Pale Liverpool yule defender kidogo ametatiza lakini yupo ndani.
Virgil van Dijk amerejea.
Man City wananoa makali kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka mataji na wamechoka ile wimbo ya kusema kuwa ati sisi tulikuwa watu wakubwa. Unajua hiyo ndio wimbo ambayo inatumaliza kiarsenali. Ni wakati mzuri Kroenke avunje benki, arudi soko, asajili majina. Licha asipofanya hivyo tutamalizia kule kule Shamaroo.
Na nikurudishe nyuma kidogo, unapata kwamba enzi zake mkufunzi Arsene Wenger, unapata kwamba ndio sijui kama ile ni kasumba fulani ambayo iko katika klabu ya Arsenal.
Naam. Vizuri.
Maana unapata kwamba Arsene Wenger yuko pale Emirates, amekuwa na ule uzoefu wa kulea vipaji.
Ni vizuri.
Anamchukua Van Persie kutoka mavumbini anamuinua. Anamchukua mchezaji Samir Nasri anamleta pale juu. Anachukua kina wachezaji kadha wa kadha wamekuwa pale.
Kina Fabregas
Kina Fabregas, Cesc Fabregas wamekuwa pale, wanakuja kwa wachezaji mwiba wanachukulia vilabu vingine vingine. Lakini unapata kwamba Mikel Arteta ni mchezaji ambaye amekuwa pale Man City, Arsenal pale Everton, amekuja kurejea pale kama mkufunzi. Kidogo huoni kama ile experience kidogo inamkosa bwana Arteta? Si kwamba pia tusije kusema kwamba tu ni wachezaji peke yake ambao anahitaji.
Ni vizuri. Na kupata Lucky, manake pia ukiangalia mfumo wa Arteta kidogo, ana kile kikosi chake cha kwanza. First 11 hana kabisa. Ukiangalia mechi ya Chelsea ilibadilishwa, Brentford ilibadilishwa, West Brom ilibadilishwa, Man City inabadilishwa kila wakati. Pia Arteta kidogo viwango vyake bado. Ndio tunasema pia kisoka tunaangalia unga robo, bado unga wake kidogo haijafika robo.
Haijafika robo.
Naam.
Bwana Ndiema, unasemaje kuhusiana na matokeo ya Arsenal na ni vipi ambapo angalau unaweza fanya angalau kujikwamua?
Naam.
Maana tunapata kwamba sasa hivi tunapozungumza wapo chini ya jedwali. Sijui ni mchezo upi ambao wanatarajia kufanya angalau, maana huwezi niambia kwamba sasa hivi Arsenal wanaweza maliza ndani ya top 5. That one I can count them out for now. Hawezi maliza ndani ya tano bwana. Tuambiane ukweli. Maana uko pale na sasa hivi timu ambazo ziko pale juu, maana Man United iko pale, Chelsea iko pale, Liverpool iko pale.
Unajua
Timu ambayo imekuja Tottenham Hotspur na West Ham United.
Tottenham wako pale.
Hizi timu ni kana kwamba zinaendelea kusumbua. Unakumbuka msimu uliopita, maana Everton alianza vizuri pale juu na akasumbua sana. Sasa hivi tunapozungumza West Ham United yuko pale, Tottenham Hotspur vile yuko pale. Kwa hivyo Arsenal yuko pale chini. Nani anangoja Arsenal pale chini? Nani atamvuta kutoka pale chini?
Nikizungumzia kuhusu Arsenali, jinsi Oscar ameweza kusema.
Naam.
Unajua anajaribu kulinganisha Arsenal na Liverpool. Liverpool hawajaweza kusajili mchezaji kufikia sasa. Hiyo tukubaliane.
La hasha, Liverpool walisajili mchezaji mmoja.
Liverpool hawajaleta.
Tupe jina. Nani huyo?
Liverpool, Arsenal wamesajili wachezaji wangapi? Watatu. Kuanzia kwa kipa, wamemleta Tavares, wamemleta Lokonga.
Lokonga.
Lakini kiukweli mimi naweza zungumza ya kwamba Arsenal wanakosa mkufunzi, sio wachezaji.
Kwa hivyo tuseme kwamba wachezaji wananunua ndio, lakini ama tuseme kwamba wananunua wachezaji ambao they are non-performance players, non-performance players.
Viwango vyao vya Lucky, viwango vya Arsenal.
Ukiangalia nikizungumzia Lokonga mahali alikuwa. Lokonga alikuwa mchezaji ambaye alikuwa anatamaniwa na amekuwa anatamaniwa sio Arsenal peke yake.
Vilabu vingi
Vingi imekuwa inamtamani Lokonga.
hata vile Man United pia kwa shirikisho kwa wanamezea mate.
Walikuwa wanamhitaji Lokonga. Nikizungumzia Arsenal nazungumzia mkufunzi.
Mkufunzi ana shida.
Arsenal mkufunzi bado.
Na so wamchukue Antonio Conte, maana Antonio Conte hana kazi, wamlete pale inakuwaje?
Ukichukua
Mbona mnangoja saa yote mkufunzi mkufunzi, simchukue. Mbona msiondoe?
Lucky Heriano, natumai utakuja.
Ningependa sana muige mfano wa Chelsea. Frank Lampard amekuwa pale akavrunda. Mara moja ameondolewa kwa Thomas Tuchel. Tuchel ndio amekuja amebeba kombe la klabu bingwa bara Ulaya. Sasa hivi ndio huyo anazidi kusumbua sana, najua kwamba naam.
Na Lucky Heriano. Zungumzia kikosi ya Chelsea ambayo ilikuwa imeboronga chini ya ukufunzi wake Frank Lampard.
Frank Lampard.
Akakuja Tuchel akafanya nini?
Thomas Tuchel. Ndio maana
Akachukua kombe la mabingwa. Ina maana ya kwamba Arsenal wanakosa mkufunzi mzuri, lakini wana wachezaji.
Wachezaji wapo.
Wachezaji wapo.
Asante.
Bwana Wesonga, umekubali?
Nimekubali.
Safi kabisa mtazamaji wangu, kumbuka kwamba ni kipindi cha Talk Sport ambacho kinakuja moja kwa moja kuanzia mida ya saa 7:30 hadi mida ya saa 8 pale.
Nimekubali.
Kila ambacho tunazidi kuangazia ni masuala ya michezo ambayo yanazidi kugonga vichwa vya habari na vile vile habari za humu nchini kuhusiana sasa haswa na masuala ya michezo. Hata hivyo tunazidi kusonga mbele na vile vile kujuza kwamba unaweza tupata katika ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi Live. Fuatilia pale katika ukurasa wetu pale, uachie ujumbe wako pale, comment ya kwako, like your page, alafu mambo itakuwa sadakta. Bwana Ndiema, tunapata kwamba United jana waliweza kupata ushindi mwembamba. Tena ningependa kwanza nisisitize tena ushindi mwembamba. Ushindi huo si kwamba walihitaji, Walistahili kupata ushindi huo. Ni ushindi wa bahati nasibu. Sijui unasemaje kuhusiana na jambo hilo mwanzo?
Kiukweli mchezo wa mpira ni bahati nasibu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaingia uwanjani akisema kwamba nakwenda kushinda moja kwa moja.
Do you mean mchezo ni gambling?
Ndiposa mchezo ni gambling.
Wewe ndio umesema, hayo ni maoni yako.
Ukiona Manchester United waliweza kugamble na wakapiga bao mwishowe.
Mlisaidiwa, bali mlisaidiwa.
Hatukusaidiwa.
Mike Dean alisaidia.
Mason Greenwood aliingia pembeni akaachilia.
Pogba alipiga mtu kiatu hapo.
Hakupiga kiatu ukiangalia.
Hakupiga ndio, lakini alikuwa na nia ya kupiga mtu kiatu.
Ukiangalia lakini ilikuwa ni
First impression, unajua kwamba siku zote unapata kwamba mwamuzi anaangalianga ile nia ambayo uko nayo. First impression. Wewe ulikuwa unatarajia nini?
lakini
Angekosa ule mpira, angemkanyaga yule João Moutinho kiatu.
angeweza kulala chini João Moutinho, kuna uwezekano ingeangaliwa. Lakini baada ya kuchezea referee akili, referee akamwambia kwamba hutanifunza kazi. Wewe cheza kasi ya mpira, mimi nitakuwa nakulinda. Lakini akakosa akataka kujilinda yeye mwenyewe. Referee akakuja na akamwambia kwamba kula manjano.
Lakini kwa kweli
Na alipokula manjano, pasi ikapigwa pembeni.
ikakubalika.
Kitu ikaletwa.
Lakini kidogo kwanza mwanzo nilisema kwamba kongole kwa Man United. Na si kwamba kongole kwa Man United kwa sababu ya ushindi, hapana, kwa sababu ya wachezaji moja mbili tatu, hasa mchezaji Fred Caballero. Mchezaji Fred jana alikuwa na kibarua. Yeye kama ulitazama mtanange huo vizuri, yeye kana kwamba yeye kibarua chake nilimwambia kwamba nikikukaa na Adama Traore. Wakati popote pale Adama Traore alikuwa pale, Fred yuko pale. Alikuwa katika safu ya ulinzi upande timu ya Luke Shaw, upande wa Luke Shaw pale yuko pale.
Akienda juu
Lakini unapata tena Fred yuko pale.
yuko pale.
Kidogo nasema kwamba ile sababu ambayo kidogo Ole Gunnar Solskjaer anajaribu kutumia mfumo fulani, nasema kwamba huyu kuna mchezaji ambaye ni mwiba. Kumbuka vijana timu ya Liverpool cheza dhidi ya mwana Chelsea, Romelu Lukaku. Alisema wengi wataja kwamba atazidi kutamba, manake ni mchezaji ambaye ana maguvu, licha kwamba hatumii akili, lakini mtu ambaye anatumia nguvu siku zote.
Manguvu sana hiyo.
Huyu mtu wa nguvu, lakini aliweza kuweka parking. Na kisha wakati alikuwa kuweza kubana bana pale, tunaona kwamba hakutamba. Si Lukaku ambaye tulikuwa tumemzoea pale Inter Milan.
Lakini Lucky Ariana, ukizungumzia Lukaku sidhani kama unazungumzia mshambulizi ambaye anakuja kutisha.
Naam.
Hayuko tayari kutisha.
Anatisha wapi?
Kwa sababu ukiangalia hata Liverpool, hakuna mtu ambaye alisimama na Lukaku.
Anatisha wapi?
Lukaku alikuwa anakimbia anawacha mpira nyuma.
Anaacha mpira nyuma. Ndio maana nakwambia kwamba Lukaku hana kazi. Mimi ningependa kwamba ingekuwa basi kuna timu yoyote ambayo itaweza kumsajili Adama Traore, mchukue Romelu Lukaku na mchukue Michael Antonio kutoka pale West Ham United. Upate ile safu ya ulinzi ya ushambulizi yale wachezaji watatu. Najua kwamba hamna timu ambayo itakuja kusumbua kama timu ambayo Adama Traore yuko pale. Romelu Lukaku yule maguvu, unajua watu wa maguvu, lakini unajua kwamba Adama Traore ni mzuri pia, anajua kasi, machenga kidogo, lakini Lukaku kidogo mambo ya footwork na kupiga mtu chenga hana.
Oh, mabondia.
Mkubwa beka wili pale hana akili, yani ile creativity kidogo inamkosa Romelu Lukaku. Lakini kwa upande sisi tukirejea pale kwa United, bado tunasema kwamba wanahitaji mshambulizi. United hawana mshambulizi.
Lakini ukiangalia
Wanahitaji magoli zaidi ya moja dhidi ya mwana Wolverhampton. Na kumbuka pia vile vile Wolverhampton aliweza kupoteza magoli mengi sana. Licha kwamba kidogo David Degwa pale chini katika utunza lango alifanya kumakinika ndio, lakini kuna vitu ambavyo unaona kwamba United bado hawapo katika nafasi nzuri. Kitu cha kwanza, mtafute mshambulizi. Kitu cha pili, Jadon Sancho sijui amekuja pale kufanya nini. Maana unajua kwamba majuma mawili ambayo yamesalia, mchezaji Rashford, Marcus Rashford akirejea, sijui kama Jadon Sancho atazidi kucheza pale. Cristiano Ronaldo ndio amekuja pale. Anahusishwa kuingia pale katika Man United. Atacheza wapi?
mimi nikizungumzia Manchester United kwa sasa, timu ni nzuri, lakini mkufunzi ndio shida. Kwa sababu ukiangalia,
Kwani pia wewe pia unajua pamoja kama mwana Arsenal?
Unajua
unajua nakwambia hivyo kwa nini?
Ken kila wakati amejificha kwa ukufunzi.
Ukiangalia Unajua nazungumza kwa sababu naangalia jinsi mkufunzi anavyofanya.
Namuona sana. Naam.
Ukiangalia Ole Gunnar Solskjaer kucheza dhidi ya Wolves, inafaa ucheze mfumo gani? Wewe ndio unazuia kama Manchester United ama wewe ndio unashambulia?
Wewe ndio unashambulia.
Sasa Ole Gunnar Solskjaer alizuia mpaka Wolves.
Anazuia mpaka Wolves.
Sasa utakuwa unashinda timu gani? Na uko na kikosi, umenunua kina Varane, umenunua kina Jadon Sancho na umeweza kuanzisha wote ndani. Na unaweka Mason Greenwood kama striker.
Tena kwa upande wangu umemzungumzia Rafael Varane.
Bwana.
Rafael Varane ni mchezaji mzuri ndio, ana ile tajriba, experience anayo, amecheza kwa muda mrefu. Lakini unapata kwamba ushirikiano wake pamoja na Harry Maguire kidogo jana ilikosekana.
Maguire.
Licha kwamba alicheza kujituma na akakikisha kwamba alikuwa anaokoa ama sema kwamba aliweza kuinusuru meli ya Man United. Lakini naona kwamba mchezaji Victor Nilsson Lindelof angekuwa pale, ule mwingiliano kidogo ni mzuri kuliko ule Rafael Varane.
Mwingiliano.
Lakini una uhakika gani Victor Lindelof angepatana na pande la mtu?
Na mpande mtu amekuwa pale. Pale pale la mtu alikuwa amewekewa Fred Caballero. Fred ameshinda na Adama Traore wakati wote ule.
Unajua
Kuna wakati Adama Traore alianza kumsumbua Rafael Varane sana, na angepata Victor Lindelof angemfanya nini?
haina haja. Mchezo bana ni akili siku hizi. Manguvu hizo hata hazipo kabisa. Huyo mtu wa maguvu Adama Traore hata anaweza kutana na mlinzi ambaye hata hana nguvu lakini ako na akili za kuchukua mpira kutoka kwa miguu yake.
Na pale ukisalia pale kwa Adama Traore kuna unapata kwamba ni mchezaji ambaye siku zote anajipaka mafuta fulani. Sijui kwamba kama kuna sheria fulani ambayo inaruhusu vitu kama hivyo, manake Mchezaji kujipaka mafuta ili ukaweze kuwa mtelezi, ili ukaweze usikuwe na bano na adui. Sijui kama vitu kama hivi vinakubalika katika sheria za kandanda. Maana sijaipata timu yoyote ama mchezaji yoyote ashailalamika kutokana na kitu kama hicho.
Unajua
Maana wakienda mapumziko, Adama Traore akirejea ni kana kwamba ametoka kwenye mafuta ya chips pale, ametoka kujitumbukia mahali.
Unajua Lucky Heriano, kuna vitu kadhaa ambavyo huwezi kuambia binadamu jinsi ya kufanya. Ni kama tu kunyoa. Angalia vile Pogba huwa anakanga nywele zake kila kuchao. Ni kama tu pia kujichora tattoo, unaona? Yaani ule ni mwigo ambapo ni maadili pia.
Kwa hivyo inakubalika.
Inakubalika manake ulifunzwa na nani? Hiyo ni kazi.
What if haya mafuta ambayo anajipaka, sijui kama ni mafuta ama ni kitu gani. Iko basi wewe uyaguze hivi utupuke ngozi.
Yeye mwenyewe anajua.
Ama upate angalau hitilafu fulani, uende ikawa ni dawa za kulevya, uanze unaona Adama Traore kana kama kwa wachezaji wawili watatu, maana hiyo ni pandikizo la mtu.
Natumai Lucky yale mafuta hayana labda effect yani kwa wachezaji wengine.
Aha, nakupata.
Maanake ingelikuwa na effect kidogo angekuwa anaruhusiwa. Pia atakwambia tu yule Adama Traore, wewe si unatumia Nivea ama mimi natumia Vaseline ama King Kena anatumia ng'ombe.
Vaseline.
Si unaona? Sasa ni mafuta tu kutumia. Lakini pia yote tisa kumi ni kuwa jinsi wewe ulivyofunzwa na mzazi wako na mkufunzi wako. Kuna watu walichora tatu bwana hadi kwenye macho bwana. Kuna msanii Lil Wayne. Unamwona tattoos zake. Si unaona? Sasa ile ni mapambo tu. Lakini licha ya kuwa wengine nao wanaongeza sukari sana hata inazidi ile sukari ya Zuchu.
Hata hivyo mtazamaji wangu, utazidi kusema nawe katika kipindi chako cha Talk Sport ambacho kinakujia moja kwa moja kuanzia mida ya pale saa 7:30 hadi wakati wa saa 8 pale. Leo tunaenda hadi saa 8 dakika kama 10 hivi, maana tunajua kwamba tulianza kwa kuchelewa, ambapo ni sababu ambazo hatuwezi kuziepuka. Hata hivyo tutazamia kule Ufaransa, tunapata kwamba mwana Paris Saint-Germain aliweza kumkalisha mtu magoli mawili kwa bila jibu.
Naam.
Ina maana kwamba Kylian Mbappe aliweza kupiga magoli yote mawili.
Vizuri sana.
Baadaye akafanya badiliko, akaondoka Neymar Jr akaingia Messi, Lionel Messi ambaye leo anavaa jezi kubwa kweli kweli, jezi nambari 30.
Akaingia Messi. 30 bwana.
Sijui usema wako pale Paris Saint-Germain kuko vipi, na ni taarifa zinasema kwamba huenda Kylian Mbappe akaweza kuondoka pale Paris, ilikuwa maybe hiyo ni mechi yake ya mwisho, maanake unapata kwamba Real Madrid wameweza kuwashirisha euro 100 160 kuhakikisha kwamba wanachukua mchezaji huyo katika timu ya Real Madrid.
Ukweli sana. Ukweli sana. Wacha nianze na ile mechi ambayo Paris Saint-Germain walicheza pale na Reims.
Naam.
Mechi ilikuwa tamu licha ya kuwa ilipofika dakika 63 Neymar de Junior akatoka akamuingiza Messi. Unajua matarajio ya watu wengi walitarajia Lionel Messi atakapoingia kwenye kile kipute atacheka na wao, lakini ambapo bahati yake haikusimama.
Naam.
Lakini PSG walicheza vizuri wakaibuka na ushindi licha ya kuwa pia walishambuliwa na kila watazamaji ama wapenzi wa soka wanasema kuwa PSG sasa imekuwa ya masuperstar peke yao, lakini inakuwa ya masuperstar na wanahangaishwa.
Wanahangaishwa.
Pia tukitoka pale ni msimu ambapo Kylian Mbappe anataka sasa pia kukuwa na third eye, kutizama mbele.
Naam.
Hataki tu kubaki pale Paris, maana yake amekuwa pale, alikuwa pale Monaco, akakuja pale Paris, sasa amekaa pale Ufaransa. Sasa ni wakati wake muhimu ambapo naona asilimia kama 90 zinagonga kuwa atakuwa anatua
Real Madrid.
pale Real Madrid, si ndio?
Naam.
Akitua pale natumai pia itakuwa msisimko mzuri, manake uwezi kuwa na Neymar, ukuwe na Messi, ukuwe na Angel Di Maria, ukuwe na Mauro Icardi, hao wote bwana, viungo zote hizi bwana, ukiongoza ladha mingi zitaharibu mchuzi. Lakini natumai kuwa Mbappe akiondoka pale Paris Saint-Germain atinge pale Real Madrid, aungane pale na Vinicius Junior, aungane pale na kina Eden Hazard, akina Karim Benzema, at least shughuli zitakuwa zinapigwa, alafu pia atakuwa anaangaziwa kama kiwango cha majuu, manake ukifika pale Real Madrid bana na mpangilio mzuri, jina lako hata kama ndogo, lakini ucheze kiwewe na ujielewe.
Kweli. Naam.
Kama mimi kila wakati huwa nasema kocha anajielewa, jina lako litabaki kupaa juu.
Bwana Ndiema, tunaona kwamba Cristiano Ronaldo baada ya tetesi kuzua katika vyombo vya habari kwamba anajiunga na Manchester City, lakini sasa hivi tunavyozungumza ina maana kwamba alipokuwa anatangaza tu kwamba angependa kujiunga na Manchester City, mtu wa kwanza kuzungumza alikuwa mchezaji wa zamani wa Man United, namzungumzia Gary Neville, akatoa press akasema kwamba inakuwaje Cristiano Ronaldo uliyecheza pale United na sasa hivi unataka kujiunga na Muhasidi.
Naam.
Kidogo muda mchache tunapata kwamba pia Rio Ferdinand ambaye pia akazungumza. Kidogo tena hivi tukapata kwamba mchezaji
Wayne Rooney.
nani?
Wayne Rooney pia alizungumza.
Wayne Rooney akazungumza. Baada ya Rooney kuzungumza, tukapata kwamba Fabrizio akaweza kuachia jumbe kwamba Makubaliano yameshakubalika ni baina ya Cristiano Ronaldo na mkala wa Cristiano Ronaldo na ule upande wa timu ya Manchester City. Lakini pale baadaye baadaye ukiangalia kwenye press ambayo zile mazungumzo ambazo zilikuwa zinazidi kutana kwenye Twitter, ni kwamba mkufunzi wa zamani wa Man United, mzungumzia Sir Alex Ferguson, inasemekana kwamba alimpigia simu moja kwa moja Cristiano Ronaldo, na ndipo unapata kwamba ina just in a nutshell, kwa muda mfupi tu kidogo hivyo unapata kwamba taarifa ikabadilika. Sijui wewe kwa upande wako Cristiano Ronaldo kukuja pale, kurejea pale Old Trafford, ni Ronaldo ambaye amekuwa pale Real Madrid, ni Ronaldo ambaye amekuwa pale Juventus, na ni Ronaldo ambaye yule aliyekuwa pale Manchester United. Ni yule yule Ronaldo ambaye atakuja kuwasaidia hawa mabingwa, maana tunajua kwamba wana mechi kadha wa kadha. Tuje kusema kwamba wana washambulizi wengi ama wana wachezaji wengi kama huyu anavyosema rafiki yangu Oscar. Tuangalie mechi ziko pale, wanacheza kushiriki kipute kipi? Wako katika Carabao, wako Champions League, wako katika ligi kuu ya EPL. Kwa hivyo unaona kwamba Cristiano Ronaldo kurejea katika Man United, sijui atafanya vipi ama kuna mchango mkubwa ambao tunatarajia ama upinzani mkali kaida katika mtanango ambayo inakuja hapo mbeleni.
Ukiangalia Man United wachezaji wao ambao wamekuwa wanacheza katika safu ya ushambulizi ni wachanga karibu wote. Na ukikurejea kwake Cristiano Ronaldo, na ukiangalia Ronaldo ni role model ya wachezaji wengi.
Naam.
Kwa sababu kurejea kwake Marcus Rashford kuna vile atakuwa anajaribu kuimarika kwa sababu yupo Cavani. Na Cavani pia ukiangalia umri amekuwa anasaidia. Ukiangalia mfumo wake Cavani na Mason Greenwood.
Naam.
Wakicheza na Mason Greenwood wanacheza vizuri.
Asante.
Akicheza na Marcus Rashford hucheza ya kubatisha batisha. Lakini akipiga na Greenwood ina maana ya kwamba Mason Greenwood anamsikiliza sana huyu jamaa Cavani. Kuja pia kwake Ronaldo, kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wanabadilika hapo mbele.
Cristiano Ronaldo.
Kwa sababu atakuwa anawaambia kwamba mimi nilikuwa nacheza hii style. Nataka tuende hivi kwa hii mfumo. Na wachezaji wengi watakuwa wanabadilika ndani ya Manchester United, na ni kiukweli atakuwa anasaidia Manchester United kwa sababu ukiangalia anakuja kupiga kama misimu miwili ama mmoja kisha astaafu.
Astaafu.
Na kustaafu kwake huenda atakuwa anapewa kazi katika timu ya Manchester United, na atakuwa labda ananoa washambulizi wa Manchester United na atakuwa anabadilisha wachezaji wengi.
Timu ya Manchester United. Bwana Songa, maybe tu kabla ya kuweza kumalizia tu angalau jambo lako kuhusiana na mambo ya Cristiano Ronaldo.
Kwa Cristiano na Manchester United.
Maana kama tukiangalia amepiga Real Madrid, amepiga kule Italia. Sasa hivi amerejea tena England. Sijui inakuwaje.
Natumai mimi ni wakati mzuri kwa Cristiano Ronaldo angesalia pale Juventus. Manake unajua ukishakuwa superstar, ulikuwa pale Manchester ukaonwa ukaenda pale Madrid.
Naam.
Unajua successive sports ya Cristiano Ronaldo imekuwa pale Real Madrid.
Real Madrid.
Historia yake ambayo aliunda pale Real Madrid.
Mabao kushinda mabalo Dior whatever.
Hakuna mtu yoyote ambaye, hakuna mtu mwingine anaweza fanya hivyo. Ni yeye tu peke yake alivyofanya. Alipoona hivyo pia amechoka kidogo akakuja pale Juventus. Maana yake pia umri kidogo. Sasa mimi pia nilibungaa niliposikia ati Cristiano Ronaldo anarudi pale Manchester United kidogo, maana yake Manchester United nilishtuka.
Mbona ulishtuka maana anarudi pale Man United.
Kwa sababu si Arsenal najua Arsenal si licha uwezo Arsenal haiwezi kusajili Cristiano Ronaldo, maana yake age bracket miaka 36, Cristiano Ronaldo atasaidia nini?
Ningekuwa basi anarejea pale Arsenal ungekuwaje? Hamna uwezo.
Manchester United
Atasaidia nini?
Unajua ukizungumza hivyo, ngoja nikuweke.
kidogo tu, kidogo. Naam.
Kuna mchezaji aliingia Arsenal alikuwa anaitwa Per Mertesacker. Per Mertesacker alikuwa na umri wa miaka mingapi? 44.
40.
Na akakuja Arsenal na akafanya mambo
Kwa
Iko sawa.
yake.
hivyo mambo ya miaka achana nayo.
Mambo ya miaka wachana nayo.
Toka huko kwa mambo ya miaka.
Iko sawa.
Angalia kazi.
Sawa. Cristiano Ronaldo, angalia tu Lucky Heriano na mtazamaji anatuzama. Tutaki tudanganye mtazamaji kuwa ati Cristiano kukuja Manchester United kuna miujiza itafanyika. La hasha. Rashford anacheza namba, anacheza winger. Jadon Sancho anacheza winger. Mason Greenwood ni winger. Cristiano Ronaldo ni winger. Complete striker mwenye Manchester United ambao wako nayo ni Antonio Martial. Antonio Martial pia yeye
Anatapatapa sasa hivi.
ukimtizama vizuri si complete striker, unaona?
Complete striker.
Sasa manake Manchester hawana coach. Ole Gunnar Solskjaer angeleta complete striker kama Haaland ama Roberto Lewandowski, unaona?
Hamna coach ndugu yangu.
Mara akishatinga pale sasa Cristiano anakuja kufanya kitu gani kizuri?
Wewe kama nani?
Chenye hajafanya kwa maisha. Lucky Heriano, wewe umekuwa na miaka 18, babako anakutoa hapa anakupeleka kule.
Naam.
Unaenda unafanya kazi yako vizuri, ushapata mabilioni, ushajenga nyumba ya ghorofa, kisha unarejea eti sasa ati imetosha. La hasha, Cristiano Ronaldo maisha yake iliisha kimpira.
Kuna wakati Didier Drogba aliweza kurejea Chelsea na akachukua kombe la mabingwa akiwa na Chelsea. Alikuwa amedondoka saka akaenda China.
Kwa hivyo in short, point ni hivi,
Akarudi Chelsea na akapiga mambo yake na akastaafu.
age is just a number.
Kurejea hiyo sio tatizo.
Age is just a number. Tribe kabisa mtazamaji wa.
Subiria Cristiano Ronaldo wakati ambapo atakuwa anaanza kufanya mambo yake.
Akutane na Arsenal.
Naam.
Mechi tu ni break, tuko na break weekend,
Alafu naam, najua.
Naam.
alafu tukirejea
Akikutana na Arsenal
kamba inalia.
Asante sana mtazamaji wangu wa kipindi kwa TV Magharibi katika kipindi chako cha TALK SPORT ambacho kinafika ukingoni wakati huu, lakini tunasema kwamba shukrani kubwa kwa jopo zima ambalo limeweza kufanikisha mpango huu akiwemo mwelekezi wangu mkuu Maside Empress Maside, mpiga picha wangu unamwona kijana mngangari kabisa, shabiki mkubwa wa timu ya Arsenal anaitwa Amos Masika, na wale wote ambao wameweza kufanikisha mpango huu, nasema kwamba shukrani kubwa. Mola akiweza kutupatia pumzi pia aweze kujalia, basi tukutane siku ya kesho mida ya saa 7:30 hadi wakati kama huu. Shukrani kubwa, Mungu akubariki.